Hapa ni katika ofisi za mamlaka kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Rukwa TAKUKURU, ambapo naibu mkuu wa mamlaka hii mkoa wa Rukwa Thomas Msuta ametoa taarifa juu ya mwenendo wa miradi ya maendeleo ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 21, na katika maelezo yake amewataka wananchi kuzingatia na kutoa taarifa juu ya mwenendo wa ubadhirifu wa fedha ama uhujumu miundombinu ambayo imetekelezwa kwa gharama hiyo.
Kwa maana hiyo basi, wananchi wanatakiwa washiriki kikamilifu kwa sababu hii miradi iko kwenye maeneo yao. Kwa wakiona jambo lolote ambalo linaleta upungufu, basi ina maana kwamba wananchi wanatakiwa watoe taarifa. Inawezekana kwamba mkandarasi haonekani eneo la mradi, wao si wako pale, haonekani. Kwa wanaweza wakasema, jamani, mbona hatumuoni mkandarasi yuko katika eneo la kazi? Au inawezekana kumeanza mgogoro kati ya wananchi na wale ambao wanatekeleza mradi. Kwa hiyo tupate taarifa ili tuweze kufuatilia. Kwa wananchi na washauri kwamba wawe karibu na ile miradi kwa sababu itawanufaisha wao wenyewe.
Aidha, pamoja na mambo mengine, Msuta amewataka wananchi hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kujiepusha na vitendo vyote ambavyo vitakuwa ni ukiukwaji wa sheria kutokana na marekebisho ambayo kwa sasa yamefanyika juu ya sheria mbalimbali katika masuala mazima ya rushwa. Lakini mbali na hilo pia amewataka viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine wanaelekea katika kinyang'anyiro cha uongozi ya kwamba wakae mbali na kujiepusha na vitendo vyote ama viashiria ambavyo vitaakisi mambo ya rushwa.
Ni kwamba wananchi wanatakiwa watoe taarifa ya vitendo vya rushwa wakati kabla ya uchaguzi, kwenye mchakato mzima wa uchaguzi, kwenye hatua ya awali kabisa ya kuboresha daftari, wakati wa kuteua wagombea, wakati wa kampeni, uchaguzi wenyewe, kutangaza matokeo, pamoja na baada ya uchaguzi kama kuna rufaa na kadhalika. Kwa hiyo mchakato wote ule, kama kuna vitendo vyovyote vya rushwa, maanake ni kwamba tushirikiane na wananchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa katika mchakato mzima wa uchaguzi, taarifa zao tuweze kuzipata.
Vos FM.